Sasa ngoja tuone jinsi ya kuanza kazi mpya, yani nikimaanisha new project. Kama nilivyosema, tunaenda kwenye file, tunaenda new. Lakini unapoanzisha new project lazima kuna vitu vya kuzingatia. Kitu cha kwanza ni kujua, je, kazi yako unataka uiprinti au kazi yako unataka uisambaze katika vitu vya kidigitali. Na maanisha unataka uposti mtandaoni, unataka umtumie mtu kwa smartphone. Lazima vitu vya kuzingatia kwanza, kwa sababu ukikosea hapa katika new project menu hii, basi kazi yako haitakuwa nzuri. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni kuandika jina la hiyo project. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaandika labda first file. Sehemu ya pili itakuuliza document type. Document type maana yake unataka iwe kwa ajili ya canvas yake au ubao wake wa aina gani, kama ni USA paper, international paper na aina zote hizo nyingine, film, video, nini na vingine. Kwa mfano ukienda kwenye international paper ndipo utakapoweza kuona kuna A4, A6, A5, A3, B5, B4, B3 na kuendelea. Lakini wengi sana tunatumia A4, A5 na A3. Let's say tuanze katika A3. Katika A3, A4 namaanisha. Katika A4 unataka kazi yako kwa ajili ya kupush mtandaoni, kuposti mtandaoni, au kwa ajili tu ya kuprint. Kama unataka kwa ajili ya kuprint, basi hakikisha color mode umebadilisha, umeweka CMYK, kwa sababu hii ndio format ambayo inatoa kazi zenye quality zilizokuwa printed katika karatasi. Kwa utaweka CMYK. Resolution utaacha hiyo hiyo, lakini kadri faili litakavyokuwa kubwa basi unaweza kupandisha resolution, lakini huwa nashauri watu wanaofanya kazi za printing resolution yao watumie 300. Pia kama unaweza ukapandisha resolution kubwa zaidi, lakini hakikisha pia una kompyuta ambayo ni ina nguvu, kwa sababu resolution inavyokuwa kubwa ina maana na faili linakuwa kubwa. Kama hapo unaweza kuona nimebadilisha resolution, nimeweka 500, project yetu ina maana faili lake limeoccupy au limebeba MB 92, japokuwa hizi ni za kukadiria. Lakini pia hapa unaweza ukaambiwa ukachange vipimo vya aina vyake. Kuna vipimo kwa kutumia pixel, kuna inch, kuna centimeter na kuendelea. Na hapa ni pixel per inch, unaacha kama ilivyo. Sasa umuhimu wa kubadilisha vipimo katika labda pixel au katika centimeter. Mfano otea umeenda sehemu umeambiwa upime, labda umeambiwa upime bango. Kama bango lako umelipima katika sentimita na ikakuletea sentimita 50 kwa sentimita 10, basi ina maana ili uwe smart zaidi au uwe vizuri zaidi, ina maana utabidi ubadilishe uweke katika sentimita. Kama vipimo vyako ulipima katika milimita, basi utabidi uweke milimita ili uandike uwe smart zaidi. Kwa hiyo let's say mimi nataka kazi yangu kwa ajili ya kuposti tu mtandaoni, basi nitaweka RGB kwa sababu RGB ndio rangi ambayo inaonekana vizuri zaidi katika mtandao wa Facebook, Twitter, Instagram na mengine, hata katika smartphone. Kwa hiyo katika pixel zangu nitaweka 808 na hapa nitaweka 808, lakini resolution sitaki nyingi, nitaweka 150 resolution kama hivyo unaweza kuona. Sehemu nyingine zote nitaacha kama zilivyo. Hapo nitaweka okay. Unaweza ukaona sasa hapa kuna kitu kimeongezeka, na hapa ndio sehemu yetu ambayo tunakuwa tunafanyia project zetu.
Na unaweza kuona vitu kadha wa kadha vimeongezeka hapa kutokana na kutengeneza tu new project. Sasa tukienda kwenye file tena, unaweza kuona vitu vingi sana vimefunguka hapa. Let's say twende katika group la pili. Hili group la pili tunaweza tukasave, lakini hapa save haijaja kwa sababu hatujatengeneza kitu chochote, lakini tuna save as. Tunaweza tukasave faili letu hapa, tunakuwa tumesave. Umeona, tunaweza tuka close all, manake tunafunga vitu vile ambavyo tumevifungua hivyo. Kwa hiyo pia kuna export, quick export as a PNG kwa wale wanaotumia Adobe Photoshop CC 2015 kuendelea, lakini pia kuna ku export as. Mimi sishauri sana kuzitumia hizi sehemu za export kwa sababu ziko na mambo yenye kuchanganya. Badala yake tumia neno save as, kwa sababu save as hapa unaweza ukachagua format tofauti tofauti, mfano JPEG, PNG, TIF, unaona, na PDF, kwa sababu hizi ndizo format ambazo au aina ya document au aina ya mafaili ambayo tunashauri watu wa save, kwa sababu yanaweza yakasomwa na vifaa vingi tofauti tofauti. Mfano nimesema nataka ni save kama PDF, utachagua PDF yako. Kama ni RAW utachagua RAW, ila kama ni PSD Photoshop documents basi utasave. Ukisema replace weka yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kufungua faili na kuli open. Au ukitaka kufunga utasema close all, manake tumefunga vitu vyote.